Mimi naitwa Nyirabu Msira, ni meneja wa jengo wa mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi la EWURA hapa Dodoma. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 1 Oktoba mwaka 2018, ambapo mwezi Septemba tarehe 13 ndipo mkandarasi wetu ambayo ni National Housing Corporation walikabidhiwa rasmi site hii ya hapa Medeli ambayo ni plot namba 3 kwa ajili ya kujenga, kusanifu na kujenga jengo kwa ajili ya makao makuu ya EWURA. Jengo hili lina ukubwa wa ghorofa 5 kwa maana ya ghorofa ya chini na ghorofa 4 kwenda juu, na linatarajiwa kuwa na eneo la mraba la square mita 4000 hivi. Na jengo hili tunalijenga kwa ajili ya kuweza kubeba wafanyakazi walioko EWURA makao makuu pamoja na ofisi ya kanda ya kati, ofisi ambayo itakuwa ikihudumia eneo la kanda ya kati. Ujenzi umeendelea vizuri tangu tulipoanza rasmi Oktoba 1, 2018. Mradi huu unasimamiwa na timu ya usimamizi wa mradi ya EWURA ambayo inaundwa na wafanyakazi wa EWURA pamoja na wafanyakazi wachache wa umma ambao wamechukuliwa kutoka taasisi zingine za umma ambazo zinajishughulisha na masuala haya ya ujenzi. Na kipindi chote cha mradi tumekuwa na mikutano kwa ajili ya usimamizi wa mradi huu, mikutano ambayo inafanyika kila mwezi, na tumekuwa na majadiliano ya maendeleo ya mradi katika mikutano hiyo, ambapo National Housing Corporation wamekuwa wanatoa taarifa ya utekelezaji wa mradi na taarifa hiyo hujadiliwa, na pia tunakuwa na maazimio mbalimbali ambayo tunayafanya. Kwa ujumla timu ya mradi inaridhika na ubora wa mradi kwa maana ya quality ya ujenzi wenyewe ulivyofanyika, ukiacha changamoto ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukiendelea kuzijadili, lakini kwa ujumla wake tunasema kwamba mradi umejengwa kwa kiwango ambacho ndicho kilichotarajiwa, na hivyo inafanya kwamba EWURA itapata jengo ambalo lilikusudiwa kutimiza mahitaji yale ambayo yalipangwa awali. Jengo letu limeshachukua sura ambayo inafanana na usanifu ambao ulifanywa, na tumeanza sasa kuliona katika sura yake halisi, na hivyo ni maeneo machache yamebakia ya kufanya finishing ambayo tunahimiza sasa mkandarasi aweze kuyahimiza na kuweza kukamilisha ili tulipate kwa muda mfupi ujao.